MUNALOVE kupitia peji yake ya Instagram ameweza kutoa malalamiko makubwa mazito kwelikweli kwenda kwenye hii taarifa ambayo kaweza kuipata, ambapo MUNALOVE alitumiwa WhatsApp ambapo huu ni mkeka wa watu waliolipwa kwa ajili ya kuandamana Oktoba tarehe 29. Sasa jina la MUNALOVE pia limo. Sasa akatumiwa huu mkeka, MUNALOVE akasema jamani, huyu aliyemtumia akasema si umeandikwa hapo, hii kitu sio nzuri, ni mbaya sana. Imagine uchaguzi uishe, hao mnaowapinga wapate madaraka, mtaishije? Au itokee vurugu, nani wa kusakwa? Kuwa makini na jinsi unavyotumia mitandao yako. Hii haijatolewa kwa bahati mbaya na haina afya, ni sawa na kuwa blacklisted. So MUNALOVE bwana, baada ya kuwa ametumiwa huo mkeka, na hayo ndo maelezo ambayo alipewa na huyu aliyemtumia huo mkeka kwamba hii kitu sio nzuri, ni mbaya sana. Imagine uchaguzi uishe, hao mnaowapinga wakapata madaraka, mtaishije? Sasa MUNALOVE akaja hapa akatoa maelezo akasema kwamba mbona mnapenda jamani kuniingiza kwenye mambo yasiyonihusu? Mimi kuandika kuhusu mambo yanayogusa moyo wa binadamu, maumivu ya waliopotea, waliotekwa na watu kama Mzee Lissu, sijawahi kulipwa na mtu yoyote wala kushawishiwa. Mungu anaona na anajua moyo wangu. Sina chama chochote cha siasa, siandiki kwa chuki wala kwa ajili ya fujo, na hata nikiambiwa nifanye vurugu ina faida gani? Mimi naongea kwa sauti ya haki, sio vurugu. Nawaombea waliopotea, wale waliotekwa, na hata kama leo ni wao, kesho inaweza kuwa mimi au wewe au mwingine yoyote. Wengi wetu hatukujua siasa wala hatukupenda kujiingiza, lakini kuna wakati moyo unashindwa kuvumilia, unalazimika kusema. Sasa kama kwa kusema ukweli mnanichukulia vibaya au mnanitengenezea matatizo, basi Mungu ndiye atakuwa hakimu wangu. Mimi sijasema kwa chuki wala sijamtukana rais, nimesema kwa heshima, kwa uchungu wa moyo na kwa ajili ya wanyonge. Kama kuna mtu anasema nimelipwa, Mungu atahukumu. Lakini kusema kwangu ni kwa ajili ya utu na si kwa faida ya mtu wala chama. Nimesimama na wale waliopoteza ndugu, waliotekwa na familia zinazohangaika, na bado nitaendelea kuomba jeshi letu la usalama lirejeshe amani, wawasaidie familia hizo kuwapata wapendwa wao. Hao nao wana haki ya kucheka na kupendwa wao kama vile mimi na wewe tunavyocheka na familia zetu leo. Sasa kama nimekosea haya mpaka niwekee huku sawa, na mimi sipo nje ya nchi, niko hapa hapa nimewasili. Nafikiri mnaweza kuangalia pia nimeingia Tanzania lini. Nilipwe dola 2000 tiketi, nilipwe dola 2000 tiketi ya ndege, nanunua bei gani? Maisha yangu yana thamani gani kwa hiyo dola 2000? Mtoto wangu anaweza kuishi kwa dola 2000? So huo ni ujumbe ambao MUNALOVE ameweza kuandika baada ya kuwa ametumiwa huo mkeka wa watu ambao wamelipwa kwa ajili ya kupanga mambo ya maandamano. Na MUNALOVE ndo hivyo amekana na kusema yeye bwana hajalipwa hiyo pesa.